Mpaka masanduku ndani.
Majivu hapa, majivu kule. Hali ya kutamausha na kuvunja moyo kwenye boma hili, kijiji cha Kokwototo, Pokot Mashariki. Matukio yaliyofanyika usiku wa kuamkia jana. Leo jamii hii ikijaribu kukabiliana na uhalisia wake. Hapa wanajaribu kukadiria hasara baada ya kuvamiwa na watu waliokuwa na bunduki wasijulikane walikotoka na kuelekea. Kwa mwana huyu asiyekuwa na ufahamu wa yale yanayojiri, akinyimwa haki yake ya msingi ya kuwa na makazi baada ya nyumba zao nne kuteketezwa na wavamizi. Mwenye boma akisema kuwa wavamizi waliiba mifugo 2000 huku wakiharibu mahindi aliyokuwa anasubiri kuvuna.
Nimeshangaa serikali kazi yao ni kani? Kama nimelilia ya kuwa nimechukuliwa mali na wakora na watende vile mimi naona.
Hatua chache kwenye boma hili wazee wanapiga taamuli kuona hatua watakayochukua, na wanapoafikiana wanatoa makataa kwa serikali.
Kama hawatakuja kutuokoa, hasa kila mtu atachukua jinsi ya kupata funduki. Hata nami pia nitaenda kutafuta mali iko.
Wakidai kuwa baadhi ya jamaa wanashirikiana na wavamizi kuwatatiza. Huku mpango wa kuwapokonya silaha wakazi hapa, ripoti zaonyesha kuwa bunduki hununuliwa katika mataifa ya Somalia, Ethiopia na Uganda.
Mimi nawahimiza wananchi katika eneo hii ya Tangulbei na Pokot kwa jumla, wanapokuwa na mizozo ni vizuri kabisa kuelekea kwa serikali kwa utatuzi.
Uchungu yangu ni vile nimesikia vile ng'ombe inapelekwa na mtu nikiona na macho.
Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo akisisitiza mpango wa ushirikiano wa polisi na jamii kukabiliana na uhalifu ambao wakati mwingine hutisha kuzidi unga.
We want to ensure that members of public has some kind of a collaboration or partnership with the police in such a way that they move and do a number of things together as a team when they want to do their policing within the environment.
Kwa sasa majivu haya yatasalia kuwa kumbukizi kwa familia hii ambayo haikupoteza tu mifugo wao bali pia mwana wao wa miaka 4 ambaye alitekwa nyara. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.